Nauli mabasi kitanzi kipya.
Mabasi kitanzi Bana, ni gazeti la Mwananchi ukurasa mbele, bwana Ndimu likiandika
Tunanyongwa.
Naam bwana.
wakati bei za bidhaa zikipaa kutokana na kupanda kwa petroli na diesel, wamiliki wa mabasi ya abiria wametoa siku 5 kwa mamlaka kusitisha huduma za usafiri.
Naam.
Wakati huo usisahau,
Mnawapa mamlaka, mnazipa ultimatum. Yaani wewe Sama, wewe ifike
Hivi
lakini ni haki
siku
umpe mamlaka
yao.
umpe CEO kwamba unampa siku 5.
Diamond
Ni haki yao.
Yaani wewe yani
asipofanya asipofanya kutoa mamlaka,
Ni haki yao, lakini gharama za maisha zimepanda, petroli, diesel zimepanda,
unatoa amri.
sio kutoa amri.
wao gharama za uendeshaji zipo.
Nani amewapa mamlaka kutoa amri wewe?
Wewe historia ipo hapa, waliosubutu yaliwakuta. Tena sio kitu kizito, kizito na kina ncha.
Sasa lakini ni haki yao.
Ni haki yao Zungu, tunachosema hapa, wao wametoa amri.
Sawa, tunachosema ni utaratibu.
Unajua
Kwani sisi ndio tumepandisha mafuta?
mnaweza mkakaa mezani kwa ajili ya
Sisi Ukraine
Sasa si
maridhiano na makubaliano, sio amri.
ndio yale yale tunavyolalamika haya matuta ya Lugalo hapa. Eti oh, kuna mtu anakuja anaambia oh, hayo matuta kwa ajili ya usalama.
juzi wameshindwa kukubaliana,
Basi Ukraine yote ingekuwa matuta matupu.
wamekaa mezani juzi, si juzi taarifa zilitoka hapo, wamesema nauli hazipandi, walileta mapendekezo nauli za ndani katika jiji la Dar es
Wala vita isingepiganwa.
Ndio watoe amri.
Salaam baada ya kushindwa kukubaliana.
Wasubiri mafuta yashuke bei, ni crisis. Na
Kwa hiyo
Sio sisi.
kunapokuwa na crisis watu wote wanapata
Lazima wakati wa Julius Kambarage Nyerere, Mwenyezi Mungu amrehemu, kulikuwa na hilo tatizo la sukari kwenye nchi.
wapaki hizo daladala.
Umenifahamu bwana eh?
Naam.
Alafu akaenda kuhutubia katika mkoa mmoja, baada ya kumaliza maliza zile hotuba zake, mtwana mmoja hivi akamng'ata sikio msaidizi wake, kwa bwana mimi nitasaidia sukari kidogo. Haya, mwalimu akang'atwa sikio, bwana, oh, kuna bwana hapa ana sukari anasema ataingiza kwenye mzunguko.
Kurasa za magazeti.